Ni somo lingine na tunasoma API katika lugha C. Kwanza nitoe pongezi kwa wanafunzi wa C au wana C, wana coding wa C. Tumekaribia mwisho kabisa, tupo mkiani hivi sasa, tunamaliza kozi, na somo tulilolifika hivi sasa ni namna gani unaweza kuunganisha programu yako na internet, au namna gani unaweza ukatumia API, au unaweza ukatuma maombi kwenye mitandao mbalimbali. Ndio nini somo la API tulilieleza kabla, ila ilikuwa ni nadharia peke yake. Leo njoo tuangalie vitendo. Tukasema API ni function inapokuja kuwa kubwa ikawa ni global. Hayo ni maelezo ya kisomi, njoo tuchukue kiufupi. API ni sawasawa na nani? Wanasema ni sawasawa na waiter. Umeenda sehemu kwenye sijui mgahawa, kuna yule mtu anakuja anakuuliza unataka nini? Unamwambia anaenda, kama ni chai anakuletea chai. Hiyo ndio API. Wewe unataka kwenye mtandao uchukue taarifa fulani, taarifa ambayo wewe huna uwezo wa kuiandika kwenye app yako. Kwa mfano, kuna mambo yanahusiana na hali ya hewa. Wewe sio mtu wa hali ya hewa, wala hauna satellite inayofuatilia hali ya hewa, wala huna mitambo wala watafiti. Unataka katika app yako uweke sehemu ya hali ya hewa, utapata wapi hali ya hewa? Of course hapo utaomba maombi kwenye mitandao ya watu ambao wana mitambo ya hali ya hewa, wanatoa taarifa za hali ya hewa. User akifungua application yako atakuta kuna maelezo ya hali ya hewa. Lakini wewe umeyapata wapi? Umeyapata kwenye mitandao. Chingine, unataka utengeneze app ambayo itakuwa na uwezo wa kumwelekeza mtu maeneo mbalimbali, lakini wewe hauna Google Maps au hauna application inayohusu na maps, inayohusu maps. Lakini Google ana application hiyo, ana mtandao unahusu maps. Kwa nini usimuombe Google akakupa sehemu ya Google Maps yake uiweke kwenye application yako, badala ya mtu kuingia Google Map akiwa ndani ya app yako awe na uwezo wa kuifika Google Maps? Hapo utatumia API. Kivitendo njoo nikuoneshe ina maana gani. Twende kivitendo zaidi. Kwa mfano, mimi nimefungua BBC Swahili. Nitafungua BBC Swahili. Hapa kuna taarifa za habari. Upo? Ninataka kwa mfano hivi vichwa vya habari hivi niviweke kwenye application yangu, au nahitaji kuvidownload hivi. Nataka niviandike labda kwenye Word, lakini nikija hapa kimkono mkono nitachukua muda. Nataka nivifike hivi vichwa vya habari, na vifikaje? Utatumia API. Kwa mfano, si hapa tumetengeneza application kama mfano, tumeandika BBC hii hapa, itatusomea vichwa vya habari vyote vya BBC. Nitaandika Python, kisha nitamwambia bbc.py, nikirun utakuta kanitengenezea vichwa vya habari vyote kaniletea hapa. Kuna ghadhabu nchini Somalia, sijui watu wanane wamefanyaje, kuna sijui wanne wauawa katika shambulio. Kama utakuja kwenye BBC utakuta taarifa ni hizo hizo. Angalia, utakuta ghadhabu, umeona hapa imeandikwa ghadhabu nchini Somalia, na hapa ghadhabu nchini Somalia baada ya wanamume sijui baada ya mwanamume kukiri. Shuka chini, taarifa ya chini, wanne wauawa, utakuta hapa wanne wauawa. Kwa maana yake mimi nimechukua vichwa vya habari vya BBC. Unaweza nikaandika application ambayo inahusu vichwa vya habari peke yake. Zimbabwe yafungwa, Zimbabwe yafungwa. Umeona? Sijui mhalifu wa kivita, mhalifu wa kivita aliyepatikana na hatia. Hii ndo kazi ya API. Ndio mwisho? No. Ngeta naambia mimi sina kazi ya mambo hayo. So mwingine afikiri mbali, atakwambia mimi sina kazi ya habari, sitaki application za habari mimi za nini? Kumbe hujui kuwa unaweza kufanya vitu vingi. Kifupi unaweza kuchukua data yote kwenye mtandao kama utahitaji. Kuna watu wangapi wanaotafuta, bwana mwalimu, sijui kuna faili hili hapa, sijui alidownload hiki, sijui nini. Sio somo letu of course, lakini kwa kupitia API ndio njia ya kufika huko. Ndio njia ya kufika huko. Okay. Nini kingine? Kwa mfano mimi naweza nikaja hapa, kuna hii video, mimi nimeipenda hii video. Nataka ni download. Nitatumia API kui download. Kwa kumbe somo la API linaniwezesha mimi pia kutengeneza download program ambayo itakuwa ni download. Kwa mfano mimi hapa, si hapa tumetengeneza pia downloader hapa. Downloader. Nikija hapa nikiandika hii downloader, nikamwambia run, ataniambia weka link. Nita paste link hapa ya video hiyo nataka ni download. Nitamwambia run, atafanya anachokifanya, ataniambia andika jina. Nitaandika kwa mfano video ya marembo kwa mfano. Sababu hii video ukitazama ni video ya Bitcoin. Kwa nimeandika video ya marembo. Nikibonyeza enter utakuta ananiwekea hapa. Sasa hivi hakuna kitu kinaitwa video ya marembo, umeona? Nikibonyeza enter ataniletea hii video hapo, umeona? Ndio nini? Maana kama nitakuja hapa nitaibonyeza hii, ina uwezo wa kuiplay. Umeona video hii hapa. Sasa hivi imeshuka, ipo kwenye nini?
Hii sasa hivi ipo kwenye kompyuta, iko taarifa yako, haipo kwenye internet. Ukiingia kwenye faili langu la kazi kwenye document ilikuwa kwenye Python, utakuta hii video ni hapa ambayo unaweza kuiwasha kwa program ya nini? Kwa program ya kompyuta ambayo inahusu kuchezesha video. Nimeidownload kupitia nini? API. Nadhani umepata umuhimu wa somo hili, si ndio? Njoo sasa tulisome hili somo. Ila sisi somo letu tunakusudia nini? Sisi tutaanza na C kwa sababu watu wa Python bado hawajafika level hiyo. Ama watu wa C tuko mwisho. Njoo tuone leo namna gani tunaiseti C na yenyewe iwe na uwezo wa kufikisha au kufikia data za internet au internet. Twende. Katika C, ili uweze kucheza na internet tutatumia library inaitwa curl au libcurl. Yote ni moja, ila library yenyewe ni hapa inaitwa curl.h. Curl.h. Link iko chini. Link itaiweka huko chini. Unaweza kaandika pia, maneno ni hapa machache tu, yaandike. Watu wa NK nadhani kazi imeipata. Tunatakiwa tutengeneze program ambayo itakuwa na uwezo wa ikipiga picha linki iwe na uwezo wa kuifungua. Nadhani umeipata eh? Watu wa coding, tengeneza program ambayo kama bado hatujafika basi sio tatizo, lakini kama unahisi tumefika, fanya hiyo kazi. Nataka program ambayo itakuwa na uwezo wa kupitia. Of course hatujafika kwa sababu bado hatujaanza kucheza na picha, kwa sababu ukipiga picha maana yake inakuwa ni picha. Kwa lazima ujue namna gani unacheza na picha ili uchukue haya maneno uwe una uwezo wa kuiandika sehemu automatically na kuwa na uwezo wa kuyafungua. Tutafika huko, sijali. Njoo sasa hivi mimi link nitaifungua ili nikwambie unafanya nini. Nitaifungua hii link. Hii link isave. Ili somo ni take care, ili somo ni gumu kidogo. Unatakiwa uwe makini na sio gumu, ila tatizo ni kwamba si watu wengi hawaishughulikii kama ilivyokuwa Python na watu wengi, hata watoto wadogo wanasoma Python. Hivyo ushawahi kumuona mtoto mdogo anasoma C? Ndoto. Kwa sababu C ni program ya watu wabishi, ni program ya watu wanaohitaji kucontrol programming, sio somo jepesi. Kwa linahitaji kichwa na utulie. Sasa kukosekana kwa wasomi kwa wengi, masomo mengi ya C yale muhimu yanaonekana magumu kuyapata. Kupata sehemu ambayo atakufundisha hii kazi ya kuseti hii program tu peke yake, jinsi ya kucheza na mitandao kwenye C kimbembe. Kwa kufuatilia vizuri, lisave ili somo vizuri ili uje kupata manufaa huko baadaye. Okay. Ukija hapa chagua unatumia aina gani? Hapa kuna aina kibao. Na kwa wewe utachagua kama ni Windows utachagua hapa. Kuna Windows 64 bit na kuna Windows 32 bit. Ukishai download, mimi nishai download hii, itakuja katika mfumo wa zip. Toa mafaili yaliyokuwa ndani ya zip, mwambie extract all, extract all, atatoa mafaili yote, ataingiza sehemu, yatakuwa kama ifuatavyo. Ni haya hapa, mimi nimeyatoa, mwisho itakuwa hivi. Copy file la bin, copy file la include, copy file la lib. Ya copy ya mafaili matatu haya, yaweke kwenye folder lako la project. Mimi kwa mfano folder langu la project ni hili, nimeyacopy ya mafaili, tuna lib, include na bin. Haya ni mafaili ya hii program ya Kali, hii library ya Kali. Ukishaweka hapa, njoo hapa sasa hivi tuandike include yake. Utaandika include, ungetaka kila kitu andike wenyewe. Nitamwambia nimeandika include, njoo humu ndani chukua path. Simple, njoo hapa chukua, ingia kwenye include, ingia kwenye curl, hapa kuna curl app.h, mwambie copy as a path. Njoo hapa kwenye include iweke hii, paste hapa. Wata paste, umeona eh? Ila hii path ni ndefu kwa sababu hii iko hapa hapa, hamna haja kuweka path ndefu kama hivi, path ndefu kama hivi. Kwa hapa njoo ipunguze, utaacha tu include, itakuwa imeandikwa include curl kisha curl.h. Mpaka hapo umefika, ndio umemaliza? Bado hujamaliza. Sasa hivi huwezi kuitumia. Nini kinahitajika? Njoo kwenye project yako hapa hapa, right click, mwambie build option. Ukifika hapa mwambie linker setting, njoo hapa bonyeza add, bonyeza folder, nenda kwenye ile folder la lib ambalo liko kwenye nini? Liko kwenye document. Tumesema utakopi na utakopi haya, utakopi mafaili yako utaingiza kwenye sehemu ya nini? Ya doc, ya project yako, si ndio? Hapa kwenye C kwa mfano, hapo utakuta kuna lib katika mafolder ambayo utakopi, kuna folder inaitwa lib. Select ile folder, mwambie open.
Utakuta ataingia hapa. Umeona? Hapa ndo mwisho, mwambie open. Ataingiza haya yote. Wewe select yote. Select yote, mwambie open. Ataingiza, mwambie yes. Okay. Ataingiza hapa. Hizi path ataziingiza hapa. Mimi hapa nimezirejea rejea, of course, haitaki kuzirejea rejea. Ila tu tumekufanya acha nizifute, tuingize zote. Tuingize upya. Kwa nitamwambia add folder. Nita select hizi, nitamwambia open. Yes. Okay, utakuta kazi weka, umeona? Mwambie okay. Hivi sasa una uwezo wa kuanza kuitumia hii curl. Okay. Njoo tuchukue kazi moja tu ya mfano. Kazi moja ya mfano, njoo kwenye Firefox huku kwenye mtandao wako baada ya kufungua hapa. Huu mtandao ukija huku juu utakuta kuna hii libcurl, utakuta kuna example. Tafuta sehemu ambayo imeandikwa examples. Fungua. Nenda kwenye HTTP. Hii nini maana yake? Hii ndio library ambayo inakuruhusu wewe kucheza na mambo ya internet, kutuma, kupokea, kudownload, sikufanyaje. Kwa sababu kusema kudownload maana yake wewe unafanyaje? Unapokea, unapotuma maana yake unapost. Hivyo masomo yote atakuja kusoma hapa sasa hivi tu tuna set, usiwe na haraka. Okay. Tafuta HTTP. Tutaanza na HTTP hapa. Huu ni mfano wa kodi ya HTTP, copy yote hii, copy yote hii. Tachukua kodi kuanzia hapa, anzia hapo, umeona? Bonyeza, mimi nitabonyeza hapo. Kisha nitakuja mpaka mwisho kabisa, kwenye mwisho ni kwenye global, kwenye curl clean. Nitabonyeza, nibonyeza shift, copy. Nitakuja hapa nita paste. Nita paste kuanzia hapa. Nimemaliza. Hapa sasa hivi nikirun atanisomea huu mtandao unaitwa example. Huu, you to run. Run. Anasema kuna tatizo. Tatizo liko wapi? Sio tatizo la nini, tutakuja tusome huko mbele na magano na certificate, ila sasa hivi kiharaka haraka tatizo hilo linaondoshwa kwa kuondosha hii S iliyokuwa hapa. Upo eh? Mwambie run tena. Usiwe na wasi kwa sababu wewe ndio unatuma maombi hapa. Sio kama kuna mtu mwingine ambaye anatuma maombi. Utakuta mtandao kafanyaje? Kausoma huo mtandao wa example. Of course anaambia mtandao example ni mtandao gani? Hata tutafute mtandao mwingine wote uwe ni mfano ili tuone kilichoendelea pale nini. Nitaandika quotes kwa mfano. Nitamwambia quotes. Tuchukue mtandao mdogo tu sababu ukichukua mtandao kama Google ni BBC na vikorokoro kibao tatusumbua. Nitachukua huu mfano kama mfano, nitachukua mtandao. Hapa kuna misemo mbalimbali, si the world kafanyaje, si it is our choice, si kitu gani. Nataka hizi quotes nizisome kwenye program yangu. Kwa nitakuja hapa nitamwambia katika hii sehemu ya mtandao toa hii, weka ya kwangu linki nyingine mpya. Run, ushamaliza run. Usisahau tulisema ukiona hivyo tatizo inamaanisha nini? ES hapa itoe. Run. Utakuta imesoma hii. Twende juu kabisa, tuangalie juu kabisa. Mwanzo hii imeanzia hapa. Imeanzia hapa. Anasema the world as we have created it is a process of our thinking. Na hapa hivyo hivyo umeona? Of our thinking. Umeona? Sijui it is our choice. Ukishuka chini hapo utakuta it is our choice. Ya pili hapa it is our choices. Umeona? Sijui hali kafanyaje. Okay. Take care. Unawezekana ukapata tabu wakati una run, unaweza ukakuta kuna changamoto na kukuta. Kama kuna changamoto na kukuta, kuna faili unatakiwa uliweke hapa katika hii sehemu yako ya document. Mimi nitakuja tena hapa katika C hapa kuna hii DLL, hii maktaba, hii ni maktaba of course. Hii inahitajika iwepo hapa hii. Sasa hii unaipata wapi? Ukiwa katika hii sehemu hii ya faili lako, search, njoo hapo kwenye kusearch andika DLL. Atakuletea DLL ambazo ziko, umeona eh? Kwa utakuta kuandikia DLL hapa ipo kwenye bin, kwenye faili la bin. Unatakiwa ulete DLL hii hapa, hii 64 hii ambayo 64 ipo kwenye bin. Unaweza ukaichukua hapa hapo ukamwambia copy, icopy. Alafu rudi pale kwenye program yako, kwenye project yako. Hapa umeona hapa paste.
Kwa nini? Kwa sababu kama utaitoa hii hapa, kama itakuwa haipo, mimi nitaifuta hii. Njoo tu run. Run. Umeona? Ananiambia kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hii library haiko. Kwa nataka niiweke, nafanyaje? Ndio utafanya vile. Njoo hapo hapo kwenye sehemu ya document, sehemu ambapo umeweka mafaili. Njoo kwenye search, kwa sababu hujui iko wapi ile file. Mwambie DLL, atakuletea mafaili yote ya DLL. Chagua hii DLL imeandikwa libcurl DLL 60 ngapi? 64. Copy, rudi pale pale kwenye folder C, sehemu ya project, paste. Umeona? Hii hapa. Sasa hivi ukiwasha tena hii program utakuta inafanyaje? Inafanya kazi. Hii ni NK. Masomo of course yanaendelea. Hapa sisi tumechukua tu kama mfano. Leo tumeseti tu, sio mfano, tumeseti. Baadaye tutakuja namna gani tunachambua ili tufike kama tulivyofika huku kwenye Python, kwa sababu kwenye Python huku ukitazama unakuta taarifa ziko vipi? Zimepangwa. Yaani hauoni tena mambo ya sijui ya data zingine. Unakuta tu hapa kuna taarifa ndo ambazo zimekuja kwa ghadhabu sijui nini, hakuna yale maelezo ya HTML, zile kodi za website hauzioni. Lakini hapo unaona ukuta kuna class, kuna sijui span kitu gani, kuna sijui division, sijui kuna nini, vitu kibao, umeona? Sisi hatutaki vikorokoro hivi. Tunataka tuone data peke yake. Kozi hii ni kwa watu wa C advanced. Kama na wewe unataka kuimarika katika masomo ya C, jaza form. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe modern professional. Asanteni. Kama umeseti bado unafeli, comment huko chini. Asante.